Anasema Abu Huraira, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubashiru ashabahu wa yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia kuwabashiria, kuwapa habari ya furaha maswahaba wake akisema, qad jaakum shahru Ramadan, mmejiliwa na mwezi wa Ramadhani. Shahrun mubarakun, mwezi wa baraka. Qad iftarada Allahu alaykum siyama, Allah amekulazimisheni msaumu. Unaona, mwezi mtukufu Ramadhani kabla hujaingia, inaomba watukufu wa Islam tubashiriane, tukumbushane, na hii ni suna, mashallah, Waislamu wanaifuata, Waislamu wanaifuata mashallah. Kama hivi siku panabakia siku ndogo Ramadhani yenyewe, kutana Waislamu wakikutana wanabashiriana, Ramadhani imekuja, Ramadhani yenye baraka, Ramadhani mubarak. Ukiingia kwenye masimu watu wanabashiriana, watu wajiandae, sio kubashiriana tu kwa sababu ya kungoja futari na daku. Cha muhimu ni swaumu na swala za faradhi na za sunna. Tuftahu fihi abwabu aljanna. Mtume alikuwa anabashiria maswahaba, anawaambia ni mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa. Watughlaqu fihi abwabu aljahim, milango ya jahannam inafungwa. Kibahatikiwa kufika Ramadhani, unapita unaingia peponi. Maimamu wakubwa wakubwa walifia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imamu al-Bukhari anasemekana kama alikufa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watughallu fihi maradatu shayatin, katika chapa nyingine imesahihisha, lakini kwangu kana inasema watughallalu fihi maradatu shayatin, mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafungwa wale wagomvi wa kishaitani. Wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, Mtume alikuwa anabashiria anamwambia huyu mwezi kuna usiku ni bora kuliko mausiku 1000. Sahihun akhrajahu Ahmad, sahih aliandika Imamu Ahmad juzuu ya pili karatasi ya 230. Wasahahahu al-Albani fi sahih al-Jami', Imam al-Albani akaisahihisha kwenye Sahih al-Jami' hadithi ya 55.